Tupo hapa katika kubadilishana uzoefu katika utendaji wetu wa kazi. Kwa mkoa wa Kilimanjaro, kwa ujumla, kwa mkoa wa Kilimanjaro changamoto ziko nyingi na pia tunaendelea kupambana nazo hizo changamoto, zikiwepo na mojawapo ya changamoto ikiwa ni vitendea kazi, uchakavu wa vitendea kazi na uchache wa vitendea kazi. Pia tukirudi kwa wananchi, pia ile elimu ya nini Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linafanya haijafikia watu mbalimbali. Kwa hiyo tupo katika kuendelea kufanya ile coverage iwe yote kwa wananchi, tuhakikisha wananchi wote wanatufahamu kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni watu gani, wanafanya nini, shughuli zao zipoje, wakiwa wanahitaji huduma pale ambapo dharura inatokea wafanyeje.
Mkoa wa Manyara malalamiko sasa hivi yamepungua sana, sababu tumejitahidi kutoa elimu kwa kadri namna tunavyoweza kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na uelewa juu ya majukumu yetu, sababu walikuwa wakilalamika kwamba labda pengine tunachelewa kwenda kwenye matukio, tukio la moto linatokea lakini tunachelewa. Lakini hii ilitokana na kwamba kipindi cha nyuma jeshi letu lilikuwa halijafahamika zaidi, hawajafahamu namna ya kuwasiliana na sisi. Maana tunaamini kwamba ili tuweze kufika kwenye tukio kwa wakati lazima utoe taarifa kwa wakati, na ndio tunaweza kufika kwa wakati tukafanya shughuli za uzimaji moto pamoja na maokozi.
Kwa kazi hizi zina changamoto, lakini kikubwa ni kubadili hizi changamoto ziweze kuwa fursa na tuweze kuzifanyia kazi. Kwenye swala mfano la kuzima moto na kufanya maokozi, hususan kwa jiji la Arusha na pengine hata maeneo mengine ya Tanzania iko hivyo. Iko changamoto ya makazi holela. Unakuta yako maeneo ambayo ukitokea moto au likitokea tukio la maokozi, uwezo wa kufika pale, access yetu sisi kwa mitambo ambayo tuko nayo na vifaa ambavyo tuko navyo inakuwa ngumu. Lakini haya mambo ni mambo mtambuka, yanahusisha mipango miji, yanahusisha mamlaka nyingine za serikali. Kwa kwenye vikao kama hivi tunakaa tunajadiliana namna bora ya kuweza kushirikiana na hao watu wengine ili tuweze kupata hizo access vizuri, ili zikitokea matatizo kama hayo sisi tuwe tuna uwezo wa kuyafikia.
Ndani ya mkoa wetu tumekuwa yakitokea matukio kadhaa yakihusisha kuungua kwa magari ya abiria. Sasa ile imetufanya tuwe macho na tunakabiliana nalo, na tangu tumeanza elimu hiyo, ukaguzi huo, majanga mengi ambayo yanatokea kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji, wahudumu yale magari wamekuwa wakiweza kukabiliana na ule moto, kwa sababu tumewapa elimu moja, lakini mbili, wana vifaa ambavyo ni sahihi kutumia endapo majanga ya moto yatatumia. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wa Tanga na popote pale ambapo watatusikiliza kwamba ukaguzi huu ni kwa manufaa yao na mali zao.
Tutakapojenga mahusiano mema na wananchi, na watakapokuwa wanatuona tunafanya kazi kwa manufaa yao kwa kutimiza vile viapo vyetu wakati tukiwa kwenye mafunzo mbalimbali, hapo tutapata wadau walio wema, wadau wenye ari ya kutusaidia, ya kutupa mawazo, hata vifaa, kwa sababu tu ya ule weledi tunaofanya kazi juu ya wananchi. Kwa kwenda kinyume na hayo, tujue wazi kwamba yote tunayoyafanya ni ndoto kwao na ndoto kwa serikali kutusaidia. Tusiwe wepesi wa kudai bila kutimiza wajibu. Ni lazima tuwe watu wa kutimiza wajibu, madai baadaye. Kwa kufanya hivi, serikali itakuwa inatuona tunaitendea haki, na ndipo itakapotuangalie kwa jicho la pekee. Nini haja zetu? Kama ni magari ya kuzimia moto, kama ni vifaa vya kazi na kadhalika. Lakini bila kutimiza wajibu, hata serikali ambayo inataka kazi kwanza na inataka wajibu kwanza, tutabaki tunalalamika badala ya kufanya